Bana, asante sana kwa ambao unaendelea kuifuatilia of course ENEWZ ya EastAfricaTV Monday to Friday time kama hii we on air. Asante sana kwa wewe pia ambao uta Twitter, uta Facebook kuhusiana na program hii. Ni ENEWZ ya EastAfricaTV. Mimi naitwa Sam Misago.
Mimi naitwa Suzy K. Suri baby bwana, bado tunaendelea kukumbusha kucheza tatu mzuka. Kama haujafanya hivyo mpaka sasa hivi, hakikisha unafanya hivyo. Ni rahisi sana kucheza tatu mzuka. Actually, kama unatumia Vodacom, nenda kwenye lipa kwa M-Pesa. Kama unatumia Airtel pamoja na Tigo, nenda kwenye kulipa bill, alafu andika ile namba ya kumbukumbu ambayo ni 555111. Ukimaliza hapo, weka ile namba ya bahati, inaweza ikawa ni 222. Trust me guys, cheza hii namba 222 bila kuacha nafasi. Hakikisha unaandika AITV, then weka kile kiasi chako cha fedha kuanzia shilingi 500 mpaka shilingi 30,000, then au utaletewa SMS kama umeingia katika ile draw kubwa au umejishindia kiasi fulani cha fedha. Namba ya siri ya leo, I mean, namba ya bahati ya leo ni 222.
Yes, jaribu namba hiyo of course, play and win, cheza mara nyingi uwezavyo. Unaweza kaandika 223 224 226.
Yes, lakini usicheze za 22.
Wewe tu na ambavyo kuwa uko flexible na namba zako za bahati. Ni Tatu Mzuka. Hii ni ENEWZ ya EastAfricaTV. Yes, bana, leo kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV usipitwe na story kubwa. Nyandu Tozi Hamidu Boshen of Bitozi anasema kuvaa pete ya ndoa ni show off.
Pete ni show off tu. Before sijaoa pia nilikuwa navaa pete za kutosha.
Lulu Diva anaomba asipambanishwe na Shilole, namzungumzia Shishi Baby.
Na Shilole
Na hata siku moja Lulu Diva hawezi kuwa Shishi na Shishi hawezi kuwa Lulu Diva. That's it.
Hizi ni story kubwa leo kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV katika KKM. Burudika na hii video ambayo inamuonyesha bwana harusi akiingia kwenye harusi yake na mke wake. Only that kila bwana harusi anakuwa na dance yake ambayo ameitayarisha pale ambapo anaingia kwenye ukumbi wa harusi yake au reception yake.
chezea.
Dance ya huyu mshikaji is amazing.
Noma.
Jamaa kweli ana furaha ya kufunga ndoa siku hiyo. Yes, leo kwenye ENEWZ Shortback tuko na Jay Moe. Mwaka 2017 alitoa miongoni mwa rekodi kubwa ambazo tulikuwa tunazungumzia mitandao ya kijamii na jinsi gani wasanii wa Bongo Flava wanavyoitumia mitandao hiyo ya kijamii hapa Tanzania. Naomba nisaidie kushare wakati ngoma yenyewe sio kali, post yenyewe sometimes haina kiwango kizuri na issue zingine kama hizo. Ikatajwa kwamba ile rekodi pia ilikuwa na mchana msanii wa hip hop Izzo Bizness.
Samani dada, naomba unisaidie kushare, nisaidie kushare, naomba unisaidie kushare.
Samani ka nimekukwaza baba lake, hilo kweli kubalike.
Hii ni ENEWZ Short Back. Jay Moe apinga kumchana Izzo Bizness kwenye Nisaidie Kushare. March 22 mwaka 2017, rapa kutoka Famous Jay Moe alipinga vikali kumchana Izzo Bizness kwenye single track yake ya Nisaidie Kushare.
Game ya artworks and captions kwenye mitandao, promo mwezi mzima, song wanaiachia mwezi ujao, mwezi mzima mambo nisaidie kushare baba lao, mpaka naona noma sone naletea madharau.
Baada ya tetesi nyingi kusambaa kuwa rapa Izzo Bizness anadaiwa kuwa ni miongoni mwa wasanii wanaongoza kuomba kuwekewa promo zao kwenye mitandao ya kijamii haswa Instagram, Mo alikanusha kutoa wimbo huo kwa kumponda Izzo Bizness. Kupitia Planet Bongo ya East Africa Radio, rapa Jay Moe alisema wimbo huo hajamgusa Izzo Bizness wala hana beef naye. Mimi sina beef na Izzo Bizness, siwezi kumtungia nyimbo ya kumchana. Mimi sijamlenga mtu mmoja kwenye wimbo wangu huo, bali nimewachana wote wanaandika nyimbo mbovu sana, halafu wanakutumia umsaidie kuweka kwenye mtandao. Hayo maneno alisema Jay Moe.
Wanaomba niwasaidie kushare bila ta salam, really? Watu watakasikize track kwa redio, tuna share tu mapics, kumbe track yenyewe sio bora. Wala naomba niwasaidie kupost matukio, naletwa video, naomba bofya links kwenye bio.
Samani brother, naomba unisaidie kushare.
March 17 mwaka 2017, Jay Moe aliachilia video ya Nisaidie Kushare ikiwa ni exclusive via Friday Night Live ya EastAfricaTV. Hii ni ENEWZ Short Back. Mtaki Gamba.
Samani brother, naomba unisaidie kushare. Naomba unisaidie kushare. Samani dada, naomba unisaidie kushare. Nisaidie kushare, naomba unisaidie kushare.
Bana, Tuendelea na ENEWZ ya EastAfricaTV. Leo tuko na kiongozi wa kundi kubwa tu la wasanii wa rap kutoka Kinondoni, BOB Boshen of Bitozi, right?
Yes, tuko na Nyandu Tozi bwana. Tumefanya mahojiano mafupi na Nyandu Tozi na tumemwona wakati tunaongea naye tukamwona kwenye mkono wake hakuna pete, na kama tunavyojua mwaka jana Nyandu Tozi ni moja kati ya wasanii ambao walifunga ndoa. So swali likawa je, Nyandu, ni kwamba unataka uchukue bebes pembeni ili ukienda pale ukiwa unamtongoza msichana aone kwamba hauna pete mkononi, ajue kwamba wewe sio mume wa mtu au inakuwaje kuwaje. Lakini pia alizungumzia kuhusu swala la namthamini kampeni yetu ya hapa EastAfricaTV pamoja na East Africa Radio.
Nilivyosikia kwamba East Africa wameweza kufanya hii kampeni ya kuweza kuwasaidia wanawake, au sio bwana, kwa kuwapatia hizo vitu. Unajua Waswahili mara nyingi zamani hivi vitu vilikuwa kama vitu fulani vya siri. Unajua? Sasa hivi unajua imekuwa tofauti sana. Inabidi tushirikiane wanawake na wanaume kuweza kusaidia, kwa sababu hili ni tatizo la wanawake. So wanahitaji msaada mkubwa pia kutoka kwa wanaume.
Okay, kikubwa ambacho nataka kufahamu kwanza baba, mikono yetu tunaona ni meupe, pete haipo. Pete yetu iko wapi?
Unajua mi rasta kwanza. Ya
Umeanza kufuga rasta?
Namaanisha imani. Unajua rasta sio nywele. Rasta ni imani. Kwa hiyo unaweza ukawa rasta mwenye nywele au rasta. Ndio maana hata Kolbadize ni rasta afu hajawahi kufuga hata nywele. Sio, umenielewa?
Sawa, pete iko wapi?
Pete haina umuhimu sana kwenye ndoa yangu sababu mimi ni mtoto wa Kiislamu. Pete ni show off tu. Sisi hatuna mambo ya pete kwenye dini yangu. Ya unajua mimi pia sijachukulia kama ni jambo muhimu kwangu. Ndio maana mke wangu yeye anazo, lakini mimi sina, kwa sababu sijaona kama ni kitu muhimu kwenye part ya maisha yangu. Mimi nimeona ni kitu cha kawaida kwa sababu before sijaoa pia nilikuwa navaa pete za kutosha. Kwa hiyo nimeamua tu kutokuvaa pete.
Hakuna tatizo kati yako na mama watoto?
Hakuna, na sidhani kama linaweza likatokea.
Unasema?
Sidhani kama linaweza likatokea.
Sasa hivi unaitwa baba nani?
Ya, mimi nina watoto wawili. Wa kwanza anaitwa Heri, wa pili anaitwa Dri au Farid.
Watu wanaosema kwamba eti umevua pete ili uweze kung'oa babies unapokuwa sehemu mbalimbali kwenye show zako, unawaambiaje?
Kawaida tu. Yaani mtu akiamua kuchiti anachiti tu. Pete sio kitu cha kunizuia mimi. Mimi nikiamua naweza nikaamua, lakini kwa sababu nimeamua kuwa ni mtu mwenye familia na maisha yangu, so sioni kama ni kitu cha muhimu sana hivyo unavyoviongelea kwenye maisha yangu.
Pamoja na kwamba hauna pete, lakini tangu umeamua kuwa na familia haujawahi kutoka nje ya familia.
Kutoka nje unamaanisha nini? Mbona maneno makali sana?
Kung'oa babies unapokuwa kwenye show sehemu mbalimbali.
Kuna namshukuru Mwenyezi Mungu, mke wangu mimi ananiridhisha. Yeah man.
Kuniona kwangu kwanza one time, one time sana shibombo nimevesha shuka nikipita like shit. Unioni mpaka nkishuka itikadi za 26 pezuru nanga mpela. Viwanja vingi nimejimix na kwenda kusaka mahela.
ENEWZ ya EastAfricaTV, Lulu Diva kwenye ENEWZ anazungumza juu ya rekodi zake kufananishwa na rekodi za Shishi Baby pamoja naye kupambanishwa na Shilole. Anasema halitaki hilo, hataki beef, anamheshimu Shilole kama dada yake.
Hapana jamani, hamna mtu ambaye anapotezwa. Hamna hata siku moja mtu ambaye anakuja na kupotezwa. Kila mtu anaimba mziki wake. Na mi Shilole namheshimu kama dada na anafanya mziki wake wa kwake. Ukiangalia mziki anaofanya Shilole na mziki wangu ni vitu viwili tofauti. Ni watu tu wanajaribu ku create vitu ili kuweza kutuchonganisha. Na mimi namheshimu sana as a sister, she's a legend, ameanza kabla yangu, anajua vitu vingi kwenye game kabla yangu. Kwa mimi wasitengeneze hiyo kitu mimi mpaka nikawa kuna kitu nahitaji kujua kupitia mziki au kuhusu mziki nikashindwa kumfuata kwa sababu imewekwa hisia za watu, wameweka kwamba mziki wangu mimi nina plan ya kufanya hivyo. Mimi sijawahi kusema hivyo hata siku moja. Kwa hiyo ninaomba hivyo vitu visiwepo na wala visiongeleke. Mimi nafanya mziki wangu mimi kama mimi. Mimi sifanye mziki wa mwanamuziki yoyote. Kila mtu ana mziki wake. Yaani kama ni Nandy ana mziki wake, Vanessa naye mwenyewe ana mziki wake, Mimi Mars ana mziki wake, Shishi ana mziki wake. Kila mwanamuziki ana mziki wake. Na hata siku moja nikwambie kitu. Hata siku moja Diamond hawezi kuwa Alikiba na Alikiba hawezi kuwa Diamond. Sawa? Na hata siku moja Lulu Diva hawezi kuwa Shishi na Shishi hawezi kuwa Lulu Diva. That's it. Kwa hiyo watu waache hivyo vitu. Kuongea, kuongea, kuchonganisha watu. This is not good kwa kweli. Yeah.
Ulishasikia hayo maneno?
Nasikia tu juu juu, mimi huwa sio mtu wa kufuatilia maneno ya watu, lakini which is not good bana, mimi sipendi hata kuongelea.
Okay. Homa ni ngoma yako ambayo umeiachia official?
Yes, ni ngoma yangu ambayo nimeiachia na inapigwa redioni na iko mitandaoni. Yes, kwa sababu nimeona amezoea ni ngoma ambayo ina maadhi tofauti na Homa. Kwa hiyo ndio maana nikaamua kuitoa kama zawadi tu kwa mashabiki zangu. Yeah.
Na utakuwa unaachia ngoma zako karibu kwa karibu kama ulivyofanya?
Inategemea management wanavyosema, mimi nafuata, afu pia naangalia pia na upepo unavyoenda.
Ulichokiimba kwenye Homa kinahusiana kwa namna yoyote na maisha yako ya mahusiano?
Of course hamna mtu ambaye hajaumizwa. Mimi nimeumizwa, ndio maana nimeongea vile. Homa ni unaongelea kwamba kila unapopenda unazinguliwa. Kwa hata mimi pia nimeshazinguliwa sana mpaka nimefikia hapa.
Unajua kupenda lakini kuchagua hujui.
Yeah, of course. Kuchagua.
Uliye naye sasa hivi?
Mungu kanijalia.
Umebahatisha. Ila huna uhakika.
Yeah, kwa sababu sometimes naye pia anazingua vile vile.
Wes kuna rafiki wako koko, ugomvi kutwa njiani kama jogoo, wanaume wa kutamani una kasoro.
Yes, pia kupitia ENEWZ ya EastAfricaTV kama ambavyo unafahamu, tunapiga kelele kuhusiana na kampeni na mthamini.
Yes, every day.
Na Lulu Diva anasema kwamba yeye ni miongoni mwa wanawake ambao wameshawahi kukumbwa na hilo tatizo la kukosa pedi, na ndio maana amechukulia na mthamini kama kampeni serious sana na kuamua kujitoa kile ambacho alikuwa nacho.
Oh.
Kama mtoto wa kike, kama mdada, kama mama wa baadaye, nimeguswa.
Okay, labda kuna situation yoyote ambayo ilishawahi kukukuta kama mtoto wa kike ukiwa kwenye siku zako ukapata changamoto ambayo huenda pia ikawa ndio sababu ambayo ilipelekea leo hii ukachangia wenzio?
Of course changamoto zipo katika ukuaji na
Ulishawahi kukosa pedi?
yes, kuna kipindi fulani nilikuwa nakosa tena katika harakati za kutafuta tafuta, unakosa hadi hela ya kununua pedi, kwa unabidi uweke kitambaa, unachukua tishu naeka. Kwa naweza nikapata picha kwa mtoto mdogo ambaye ndo anakuwa. Sasa mimi nilikuta mimi nilikuwa nimeshaanza kutafuta maisha yangu, ila ni katika kutafuta riziki unapata 5,000. Hayo 5,000 pedi inauzwa 2,500, sawa, au 3,000, 3,500. Bado hujala, unaelewa? Bado mahitaji yako hujayapata. Mimi nitanunua pedi kweli na kati nina vitambaa ndani? Nakata kitambaa naeka, lakini which it's not good, na pia kwa health pia sio nzuri.
Tena kijino pembe ni hodari wa kuanga,